Karibu katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Amesikitishwa sana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea hivi karibuni unaohusu kuongeza kipindi cha urais.
Rais Magufuli asisitiza hana mpango wa kuongeza muda urais, awataka wanaomsemea wapuuzwe.
Vituo vimefunguliwa kama kawaida kwa kufuata kanuni na sheria.
Uchaguzi wa majimbo ya Songea na Singida Kaskazini wafanyika. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya mazungumzo na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, Polepole amesema Rais Dr. Magufuli amemwelekeza kuwajulisha wanachama wa CCM na Watanzania kuwa anasikitishwa na hafurahishwi na mjadala unaoendelea juu ya kuongezwa kwa kipindi cha urais kutoka miaka 5 iliyowekwa kwa mujibu wa katiba hadi miaka 7.
Kwanza haliko kwenye katiba ambayo yeye aliitumia kuapa kushika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili halijawahi kujadiliwa katika kikao chochote cha uongozi kuanzia ngazi zetu za matawi, ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa. Lakini katika kipindi cha mwaka jana, mwaka wote ambao tumekuwa na vikao zaidi ya 4 vya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, vikao zaidi ya 4 vya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mikutano mikuu ya taifa miwili, mmoja mkutano mkuu maalum na mwingine mkutano mkuu wa kawaida wa 9 wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili halijawahi kuwa agenda ya wana CCM. Jambo hili halijawahi kuwa kipaumbele katika vikao hivi vya uongozi vya CCM.
Salia kwenye masuala ya uchaguzi, wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini wamejitokeza kumpigia kura mbunge wa jimbo hilo, ambapo wagombea watano kutoka vyama vitano vya siasa wanagombea nafasi hiyo. Taarifa zaidi na Doris Megji kutoka Singida.
Zoezi la wapigaji kura likiwa linaendelea kwenye baadhi ya vituo, wapiga kura wanatoa maoni gani juu ya zoezi hili la uchaguzi?
Nimepiga, nimeona vizuri. Piga kura zoezi naona niliendelea vizuri.
Uchaguzi nauona unaenda vizuri, wala hamna shida kabisa, isipokuwa tu kwa vile ni muda wa kulima, wengine bado wanalima, na nina imani watu watatoka wengi, watakuja kupiga kura.
Hawa hapa wagombea wawili wa nafasi ya ubunge jimbo hilo kutoka CCM na AFP.
Na katika kituo hiki tayari wananchi wengi wameshajitokeza, na kwa kata hii viko vituo vingi. Kwa vile ambavyo taarifa zake nimepata, wananchi wengi wamejitokeza sana mapema asubuhi.
Nashukuru kwa kweli wamejitahidi. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wao wapiga kura wetu wanajitokeza kwa wingi, na baadhi ya vituo nimekwenda, nimefurahi kwamba wamejitokeza kwa wingi, hivyo tunasubiri tu zoezi likamilike.
Nao wasimamizi wa uchaguzi kwenye baadhi ya vituo wanaelezea hali ya uchaguzi na mwitikio wa wapiga kura kujitokeza kupiga kura hizo za kumchagua mbunge kwenye jimbo hilo.
Vituo vimefunguliwa saa 1 kamili, lakini toka muda huo mwitikio wa wapiga kura sio mzuri, sababu mpaka dakika hii tunavyoongea utakuta kwa kila kituo kwa wastani hata wapiga kura mpaka muda huu hata 100 hawajafika.
Nikiwa katika kituo hichi cha Ilongero cha kupigia kura, Azam News, Doris Mekti, Singida.
Rais wa Rwanda Paul Kagame anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja ya kikazi nchini ambapo atawasili asubuhi kesho kabla ya kukutana kwa mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli ambayo atafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, kisha watapata nafasi ya kuzungumza na wanahabari. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ilikuwa Julai mosi mwaka wa 2016 ambapo Rais Paul Kagame akiwa ameambatana na mkewe Janet walifika nchini kwa ajili ya ziara ambayo ilishuhudia makubaliano baina ya pande hizi mbili yakisainiwa. Nyimbo za taifa ziliimbwa na kisha safari ya kuelekea Ikulu ikawadia, ambapo pamoja na mambo mengine mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote mbili walisaini makubaliano hayo kwa niaba ya viongozi hao. Kabla ya ziara hiyo ya mwezi Julai, Rais Magufuli alishakutana mara kadhaa na Rais Kagame, ambapo moja ya masuala ya kihistoria waliofanya ni kuzindua eneo la mpaka wa Rusumo. Baada ya shughuli hii, viongozi hao wakaeleza umuhimu wa kufunguliwa kwa eneo hilo la Rusumo.
Leo tutashuhudia ufunguzi wa One Stop Border Post, ambapo kazi zote kwa pamoja kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Rwanda.
Wananchi wa Rwanda na wananchi wa Tanzania wataendelea kutumika kazi pamoja.
Paul Kagame amekuwa rais kwa wastani wa miaka 17 tangu alipochukua nafasi ya Pasteur Bizimungu, na kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka jana mwezi wa 8 alichaguliwa tena kuongoza kwa kipindi cha miaka 7 mengine. Tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, imekuwa na juhudi kubwa za kujenga uhusiano baina ya Tanzania na Rwanda, hivyo ziara za Kagame zimekuwa si haba hapa nchini.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Hapi ameitaka mamlaka ya maji safi na maji taka wilayani humo kukamilisha ujenzi wa visima vya kusambaza maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Hapi ametoa agizo hilo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya kukagua visima hivyo ili kuona kama vimekamilika ama la. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa API, ujenzi wa visima hivyo ulipaswa kukamilika tangu Novemba mwaka jana, imekuwa ni tofauti na matarajio, jambo ambalo limemsukuma mkuu huyo wa wilaya kutoa maagizo kwa mamlaka husika.
Sisi tuko tayari, na nitoe wito kwa wakandarasi hawa, ikibidi wafanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba sehemu ya kazi iliyobakia inakamilika. Sisi kama serikali ya wilaya niko tayari kuwasaidia kupata ulinzi wa kutosha katika maeneo yote yenye miradi kama wakionyesha utayari wa kufanya kazi usiku na mchana, ili tuweze kupunguza na kuokoa fedha ambazo hata yeye mkandarasi anazipoteza kwa kuendelea kuchukua muda mrefu kutekeleza mradi.
Katika hatua nyingine, kaimu mkurugenzi huduma za ufundi DAWASA Modesta Mushi ameweka bayana changamoto mbalimbali zilizojitokeza hadi kushindwa kumaliza kazi hiyo kwa wakati.
Mojawapo ya changamoto ambazo tumeweza kukutana nazo katika mradi huu, kumekuwa na kwanza uchelewaji wa kupata vifaa vya kazi, kwa maana mabomba ambayo kwa makubaliano katika huu mkataba ni kwamba asilimia 75 inatoka nje ya nchi, kwa maana nchi ya India, na asilimia 25 ndo zinapatikana hapa nchini. Vile vile changamoto ya utoaji wa maeneo kwa ajili ya miundombinu husika, ambayo tuna kipekee tunamshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni, alitusaidia, ilituchelewesha sana, lakini ilipofika mwezi wa 5 tukaweza kuyapata yale maeneo na mkandarasi akaweza kuingia na kufanya kazi.
Lakini pia mwenyekiti wa serikali za mtaa Changanyikeni Mengisosi Masawe akaeleza kilio chake kwa mamlaka ya maji safi na maji taka kutokana na kutozwa ankara huku wakiwa hawana huduma ya maji kwa muda mrefu, ambapo meneja ya DAWASA kanda ya Tegeta Alfani Ambukile akaahidi kufanyia kazi changamoto hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakulima wa korosho katika wilaya za Tandahimba na Newala mkoani Mtwara wameshinikiza bodi ya korosho kusitisha minada ya korosho ghafi kutokana na bei ya zao hilo kuanza kushuka kila Kitu kinachowatia hofu huenda msimu ujao bei ikashuka zaidi. Hofu ya wakulima hao inakuja kipindi hiki kilo moja ya korosho ikiuzwa kwa shilingi 3,400 kutoka 4,128, huku idadi ya wanunuzi ikiporomoka na kubaki 10 tofauti na awali walipokuwa 70. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Wanasema kwa sasa wanunuzi wamepungua kwa kiasi kikubwa, hali ambayo haiwezi kuleta ushindani wa soko, na badala yake wanunuzi hao hujipangia bei na hivyo kusababisha kununua bei ndogo ikilinganishwa na gharama zilizotumika katika msimu uliopita.
Mashaka inanipa kwamba tutakuja kufanya mnada mwingine na mwingine, yani bei zitakuwa chini. Nakumbuka tulikotoka barua za wanaohitaji korosho zilikuwa ni nyingi zaidi ya 70, lakini leo tumefika 10. Inawezekana mnada ujao tukapata 2 tu.
Lakini sioni bodi ya korosho anatusaidia sisi mnada unaposhuka bei, ananyamaza tu, kututafutia wateja ukuzidi bei hakuna. Kwa hiyo mimi kama mkulima naomba mnada huu uwe mnada wa mwisho, yaani tusifanye mnada mwingine, ili angalau tupate maslahi ya bei ya korosho. Korosho isishuke tena, isije hata mwakani matajiri wakaanzia bei ya chini wakajua kama mwakani tukifika mwisho mwisho kule tunanunua bei za chini chini sana.
Tukusudii kuvunja sheria, tunakusudia kulinda maslahi ya ukulima wetu.
James Jackson ni mwakilishi wa bodi ya korosho Tanzania, anasema sheria iliyopo inahitaji vyama vya ushirika kuuza korosho kwa mnada kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, na hivyo bodi ya korosho Tanzania ndio yenye mamlaka ya kueleza kusitisha ama kufungwa kwa mnada, huku meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika TANECU Mohamed Nasoro amekiri ya kuwa korosho zimekwisha kwa wakulima wake.
Kubaliana pale kipindi kile tulisema kwamba korosho bado zipo, kwa hiyo tuendelee na minada mpaka pale itakapokuwa korosho wananchi wameishiwa.
Kwa sababu hakuna korosho inayovunwa leo. Tungekuja mwezi wa 9 hapo tungeona mabibo yamejaa shambani hapa, si ndio? Lakini leo mabibo yapo. Si tuko mikoroshoni ya mabibo yapo. Ina maana korosho imeisha.
Hatimaye wakulima wa zao la korosho katika wilaya ya Tandahimba na Newala wameridhia kwa pamoja kusimamishwa kwa mnada, ambapo kwa kuhofia kuporomoka kwa bei. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Naam, bado naendelea kuwa nami katika Habari Weekend. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi muda mfupi ujao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Nishati ijiridhishe na ubora wa vifaa vinavyotumiwa na wakandarasi katika miradi ya umeme pamoja na kuwasimamia kikamilifu kuhakikisha thamani ya miradi inayotekelezwa inalingana na kiasi cha fedha wanacholipwa wakandarasi hao. Ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza katika kikao cha maendeleo ya usambazaji umeme kilichofanyika ofisini kwake Dodoma. Katika kikao hicho pia kimehudhuriwa na viongozi wengine akiwemo Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri wa Nishati Bibi Subira Mgalu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Bibi Maimuna Tarish.
Tunayo malalamiko ya vifaa au wakandarasi. Tulikubaliana kwamba viwanda vya ndani vitumike kulisha miradi yetu hii. Nashukuru Wizara ya Nishati imeanza kutekeleza hilo, lakini hata inaonekana sasa wale wanaotakiwa kusupply kwa wakandarasi wetu hawana vifaa. Nashukuru waziri umesema vipo vya kutosha, lakini tunaambiwa wao wanawadai sasa wakandarasi wetu walipe fedha, mkandarasi amlipe supplier, alafu supplier anaanza kuagiza nje tena. Sasa tusiwe na bureaucracy hiyo. Kama tumedhani huku ndani hatuna, basi tuwaambie wao wenyewe waagize direct.
Ni Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Wafanyabiashara zaidi ya 250 jijini Mwanza waliokuwa wakifanya shughuli zao kwenye eneo la Kamanga wamejikuta kwenye wakati mgumu baada ya shirika la reli TRL mkoani humo kuendesha zoezi la bomoa bomoa kwa waliojenga kwenye hifadhi ya reli, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo lilotolewa na naibu waziri wa uchukuzi Mhandisi Atashasta Nditiye alilolitoa jijini humo siku chache zilizopita. Akiongea baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, afisa mwandalizi madai TRL Diamond Mwakaliku, licha ya kuwataka waliojenga katika hifadhi hiyo kuondoka wenyewe, amesema bomoa bomoa hiyo iliyoanzia kwenye kituo kikuu cha garimoshi Mwanza hadi bandarini Inayakumba baadhi ya majengo ya serikali likiwemo ofisi za TANROADS, TTCL, ukuta uwanja wa soka wa Nyamagana na vyuma vya maduka vinavyozunguka kanisa la Anglican ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa.
Zoezi tunashukuru tumetii maagizo ya naibu waziri ambayo alisema kwamba maeneo yote ambayo yamevamiwa na wafanyabiashara na watu mbalimbali hasa maeneo ya reli waondoke, na alituagiza kwamba hilo zoezi tuwe tumelitekeleza katika muda wa siku 7. Nashukuru kwamba tumelitekeleza.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wanaodai kupewa maeneo hayo na serikali miaka mingi iliyopita wameomba maeneo mengine kwa ajili ya shughuli zao.
Maeneo haya tuliletwa na mkuu wa mkoa Abasi Kandoro, akawa ametuweka hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za umachinga maeneo haya. Sasa kwa leo hii tunashangaa zoezi kama hili, tunaambiwa tuondoke, hatujaonyeshwa tupelekwe wapi.
Biashara yangu ni ya samaki na nimebomolewa, sina hata pa kuhamia. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie, nitahamia wapi?
Mbunge wa jimbo la Mbozi kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Pascal Haonga ameamua kula kiapo mbele ya wananchi wa jimbo lake kuwa endapo ikitokea amehama Chadema, basi nyumba yake ichomwe moto kuliko kuwasaliti wananchi waliomchagua. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Ni katika mwendelezo wa mikutano jimboni mwake akizungumza na wapiga kura. Hapa anaweka wazi msimamo wake kuwa kamwe hayuko tayari kuwasaliti wananchi waliomchagua.
Mkisikia mimi mbunge wenu Pasco Yohana Haonga nimehamia CCM, mkisikia nendeni mkachome nyumba yangu.
Jambo lingine alilogusia wakati wa mkutano huu ni swala la matumizi sahihi ya shilingi milioni 52 ambazo ni pesa za mfuko wa jimbo zilizotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi jimboni mwake.
Kupitia mfuko wa jimbo kupaua zahanati ya kijiji cha Maninga, zahanati ambayo tangu mwaka 2010 wananchi walikuwa wameshaijenga lakini ilikuwa haijapauliwa.
Kauli ya mbunge huyo ni kuitikia tamko la mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe kuwa kila mbunge aweke bayana msimamo wake badala ya kuendelea kuitupia vilago Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amesema kuwa watatengeneza utaratibu mzuri wa kuchangia fedha za miradi ya maendeleo itakayojengwa kwa nguvu za waumini wa dini ya Kiislamu, ikiwemo vituo vikubwa vya utoaji wa huduma za afya katika halmashauri na miji ili kutoa mchango wao kwa serikali katika huduma mbalimbali. Sheikh Abubakar Zubeir amesema hayo katika shughuli maalum ya Maulid iliyoandaliwa na ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam iliyofanyika Temeke jijini Dar es Salaam, na kusisitiza kuwa dunia ya sasa inahitaji watu kujitambua na kuacha mazoea ya zamani ya kutaka kusaidiwa na mataifa mengine.
Lau tunachanga shilingi 10,000 10,000 tu katika kila mwezi, ambao huo ni wastani wa kama shilingi ngapi? Shilingi 300 na senti ngapi mataka tukifanya? Kama shilingi 303 kwa siku, 333. Kama kiasi cha shilingi 333 anatakiwa kuchangia Muislamu kwa kila siku. Tuondosheni kwanza tabia ya kudhaniana dhaniana vibaya kwamba ukitoa pesa zitakuisha na nini. Si lazima. Tunaweza tukajenga utaratibu mzuri tu, tukatengeneza utaratibu wa watu wanaoaminika, wa watu ambao katika sura zetu na macho yetu tunamwona yule anaaminika, tunamchukua yule tunamweka, kisha pesa itakayopatikana itawekwa kule.
Na kabla ya kuhitimisha habari wikendi usiku huu, tujikumbushe yale tuliyokuandalia usiku wa leo.
Amesikitishwa sana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea hivi karibuni unaohusu kuongeza kipindi cha urais.
Rais Magufuli asisitiza hana mpango wa kuongeza muda urais, awataka wanaomsemea wapuuzwe.
Vituo vimefunguliwa kama kawaida kwa kufuata kanuni na sheria.
Uchaguzi wa majimbo ya Songea na Singida Kaskazini wafanyika.
Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada katika habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rosi Mrutu. Muda mfupi ujao utakuwa naye Musa Kawambwa katika Mshike Mshike Viwanjani.